Leo bwana, kwenye vimbweta vya wambea kuna umbea umevuka boda mpaka South Africa kwa mzee Madiba. Unakumbuka ile kolabo ambayo ndugu yetu Fasi Masauti amemshirikisha Ntoshi Jazz? Owenema! Kuna mzozo mzito, Ntoshi hajalipwa chake inasemekana, lakini eti.
Hello?
Hello my brother Ntoshi.
When am I? How's it?
Uwenama, mbea wa kimataifa hapa Soudy Brown, ndugu yako.
Suli Brown.
Uwenama. Yes, from Tanzania.
Yes, I see the numbers.
Plus 255 kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Sure.
Yes.
Yes, brother.
Ntoshi, you came several times in Tanzania, umekuja ukapiga kolabo na wasanii kibao. Diamond, Whozu, Rayvanny na Masauti.
Yeah. Actually, I did a lot of features there, including Rayvanny and Whozu on Chawa, including RJ, the DJ, and Lava Lava, you know.
Yes.
So, yeah, I've been doing a lot there in Tanzania.
Yeah, true. Fukuza chawa, tunafukuza chawa.
Yeah.
Ntoshi, nimesikia bwana kuna mambo yametokea, mambo meusi meusi. I heard something fishy happened between you and Fasi Masauti.
I don't want to lie. I'm very, very disappointed because, you know, the agreement, you know, was them paying me for a feature because I told them I can't just do a feature for free, you know.
Ndiyo, sitaki kudanganya. Nimeumia sana na kilichotokea kwa sababu niliwaambia kwamba sifanyi featuring na wasanii bure. Ntoshi, back to you.
And even the show that they called me for, it was just a small paying show, you know. So they robbed me in a way because they promised to pay till the song was out. I gave them a few weeks. I gave them time, days, you know.
Hata kwa show yenyewe walioniita haikuwa vile tulivyokubaliana. Ni kama wamenitapeli tu. Tumefanya wimbo nikawapa siku kibao ili wajipange kwa ajili ya kunilipa kabla ya wimbo kuutoa, lakini wakautoa bila kunilipa cha kwangu.
Okay.
So I felt so much disrespected, you know.
Kwa hiyo kina Fasi Masauti wamenidharau na sijapenda.
And I'm not backing down on this matter. Just that I didn't want, you know, just to protect the matter to everyone. Because everyone in Tanzania is asking me now, hey, what's happening, what's happening? Me, I'm going to send my legal team, you know, because that's the proper way I can do it, you know. Yes, you don't have any contract because they were rushing me. I recorded the song whilst they said to me, they're going to be preparing the whatever contract, my payments and so forth. They asked me to jump on the song quickly. They will pay me. They promised, they promised. And it never happened.
Yaani hao maniga walichonifanyia, yani nilivyofika Bongo wakawa wananiharakisha nifanye ngoma, nifanye ngoma, nikafanya. Lakini walisema wataandaa mkataba, ila mpaka leo wapi? Lakini siachi hivyo hivyo, mimi ninatuma masela wangu ujue watakuja kukinukisha huko.
Ntoshi, how much they were supposed to pay you? Kiasi gani walitakiwa wakulipe?
He owes me $1,000.
Na wadai dola 1,000.
Du, ulijaribu kuwapigia simu? Did you try to reach them au?
A lot of times they just blue tick me. They just blue tick me. Him and his brother and their manager, Winfrida. They just blue tick me. So I see I'm just a piece of a fool, you know. So I see. That's why I just said, let me relax. Me, I'm going to send my guys from LA because they're the ones who have that power, you know.
Nilijaribu sana kuwapigia, lakini text za WhatsApp zina blue tick tu, hawajibu. Ukipiga simu hawapokei. Hata meneja Winfrida naye ashiki simu. Dharau hizo. Mimi natuma timu yangu ya wanasheria wanakuja kukinukisha huko.
Hello.
Ari, naongea hapa Soudy Brown.
Poa poa. Sio brother.
Bwana Fasi hapa naongea?
Hapana, mimi manager Tizi hapa.
Ah, basi namtafuta Fasi kweli kweli.
Ile manager producer.
Lakini wewe ni meneja wa Masauti eh?
Yeah, ni production manager pia.
Entertainment.
Yeah.
Ah, sasa nyie jamani mmemfanyaje na nini Ntoshi?
Ntoshi bwana, Hilo mimi sio mzungumzaji sana, lakini nafikiri mkimtafuta Fasi mwenyewe ndo mtaongea naye vizuri, sababu liko ndani ya uwezo wake hilo swala kulijibu.
Anatuma huko masela, wanasheria wanakuja, ujue watakuja kukinukisha huku, mtatoa hela nyingi.
Amna, sio kweli, Ntoshi kuna vitu anazingua, lakini mwisho wa siku mimi sio muongeaji sana, sababu mimi ni producer, ni production manager pia. Nilikuwa manager, lakini sasa hivi nimeona shughuli zangu ni nyingi zaidi, kwa hiyo nimemwachia mtu hiyo kazi ya kuzungumzia hilo swala.
$1,000 anadai.
Sio kweli, sio kweli.
Bwana akija huku, unajua masela akija huku mtabidi mgaramie na gharama hizo za nani kila kitu.
Mwache aje tu, kwa sababu kuna vitu naye anazingua, lakini mimi sio mwongeaji sana.
Kazingwa nini?
Nafikiri tafuta Fasi ataongea vizuri zaidi kuhusiana na hilo.
Uwenama. Uwenama. Acha nikukumbushe kidunchu alichokisema Ntoshi. Uwenama.
Yeah. I don't want to lie. I'm very, very disappointed because the agreement was them paying me for a feature, because I told them I can't just do a feature for free.
Ndiyo, sitaki kudanganya. Nimeumia sana na kilichotokea kwa sababu niliwaambia kwamba sifanyi featuring na wasanii bure.
Sudi,
Halo, Fasi Masauti.
niambie baba.
Fasi kama Fasi.
Niaje kaka?
Ase poa poa kaka, wapi hiyo?
Aisee, niko ofisini. Niambie.
Ah, bane, umesikia skendo uliyoipata huku?
Ipi tena baba?
Si skendo ya kutoa ngoma bila kumlipa bwana nani?
Nani?
Ndugu yetu South Africa Ntoshi.
Eh?
Ntoshi.
Tu. Yaani kulipwa kivipi yani sielewa bado.
Manake nimezungumza naye jana, yeye anasema kwamba wakati anakuja Bongo hapa walikuja kwa ajili ya show.
Mm. Mhm.
Walipofika hapa Bongo, anasema siku hiyo mko pale studio ukamlazimisha aingize sauti kwenye wimbo wako. Akawa anakuambia bwana unajua inabidi tusaini nini tukae, ukamwambia bwana wewe ingiza nini nini, tunaandaa mkataba, tukishamaliza hapa tunaandaa mkataba, mkataba utakuja kabla wimbo hujatoka tutakuwa tumesha saini huo mkataba. Kwa haraka haraka mlikubaliana $1,000.
Mhm.
Lakini anasema hela hujamlipa, mkataba hujamtumia mpaka leo, akipiga simu ampokei, lakini message zina blue tick tu mnasoma, lakini mnamchinjia baharini.
Hamna kitu kama hiyo. Ujue jamaa alikuja chini ya mkataba wa Agrelimo kule South Africa, sawa? Kwanza issue lengo lilikuwa sio kufanya show, lengo lilikuwa ni kufanya collab, umeona eh? Lakini wao kibinadamu wakasema bwana, hatuwezi kuja kufanya collab tu, sisi Tanzania tunafanya nini? Tunapendwa, si ndio? Kwa hiyo mnaonaje kuliko sisi kuja kufanya kazi kuja kufanya kazi alafu mkatulipa tukaondoka, kwa nini msiandae kitu fulani na nyie mkajipatia kipato ndani ya yale makubaliano? Umeona, tukaona ni kitu kizuri. Hata sisi kuna cost ambazo kidogo tutafanya nini, tutazisave. Tukasaini ule mkataba waliutuma na meneja wao akasaini, tukawatumia advance. Walipokuja hapa tukawamalizia iliyobaki. Lakini Ntoshi naweza nikasema sio ana vitu vya ajabu au na nini, yeye akajifanya kwamba star, yeye akasema hawezi kufanya kazi anaona kama hela ni ndogo. Umeona? Mimi ikabidi nitumie busara, umeona? Nikamwambia wewe fanya kazi, then tutakaa mezani. Wakati tunaendelea na kazi, meneja wao akasemaje, hayo sio makubaliano ambayo yako ndani ya mkataba. Umeona? Sisi mkataba wetu unasema 1 2 3. Naomba afanye kazi in case kama wewe mwenyewe utaamua kwa mapenzi yako. Umeona eh? Utaamua kwa mapenzi yako. Kwa hiyo so mimi nikaona kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka kazi ifanyike, umeona? Nikamwambia wewe fanya kazi, umeona? Lakini sasa fanya kazi ile ni kama deni au vipi? Hiyo ni kama ahadi, kama unavyoahidi kwenye harusi, bwana mimi nachangia labda 20,000, umeona?
Lakini ahadi ni deni.
Ahadi ni deni, lakini nategemea sasa kama sijapata.
Ah, Fasi.
Sasa kama sijapata Sudi.
Lakini uliahidi mwenyewe kwamba utaitoa kabla wimbo kutoka.
Hiyo ilikuwa ni ahadi, lakini ahadi ambayo bado haijakamilika. Ikikamilika nitakujulisha. Wewe kama unataka nitakutumia mkataba usome uangalie kama mimi naongea uongo au naongea ukweli. Kwa sababu mkataba si upo.
Nitumie kaka.
Mkataba upo uko chini ya mwanasheria tena.
Nitumie. Okay, na kingine ambacho amekisema Ntoshi Gazi ni kwamba yeye hayupo chini ya Mapara A Jazz.
Ndio.
Yeye ni solo artist.
Hivyo basi kama wewe umekubaliana na Mapara A Jazz na management yao, sio yeye ana
Mkataba unasoma Mapara Jazz and Ntoshi. Umeona? Na wao walikuja Mapara Jazz na Ntoshi. Kama wangekuja Mapara Jazz wenyewe wala hata usingefanya kazi. Na maana Ntoshi alipewa huo mkataba akausoma na ndio maana akaamua kuja. Sudi, nitakutumia mkataba utauangalia vizuri. Kama una makosa utaniambia una makosa.
Sawa. Na kingine amesema kwamba usipotoa kauli ya kumpa huo mkwanja anaoudai, atatuma hapa masela wake wanasheria waje kudai huo mpunga.
Waje kudai?
Huo mpunga wake anaodai. Na unajua akiwatuma hao watataka na zaidi, utagharamia safari, utagharamia nini, utagharamia vitu kibao kaka.
Yaani nikwambieje Sudi, hayo yote yako ndani ya mkataba ambao wameutuma wao, ambao unawafunga wao, umeona? Na ndio maana tulivyorudi kwa meneja wao, meneja wa Mapara Jazz akasema unahangaika bure tu. Kifupi na kwa yule anahangaika bure tu, na kwa kifupi sio mara ya kwanza yule kwamba ndo alivyo, umeona? Sisi mbona alikuja hapa lakini akaenda kurekodi nyimbo sehemu, kama tungesema na sisi tukaze ingekuwaje?
Kumkazia kwani Masauti mna manage Ntoshi?
Tulivyowapokea walikuwa chini yetu mpaka wanaondoka. Umeona? Lakini kibinadamu, kwa sababu si wenyewe wa Tanzania tunapendana, kama unamuona Tanzania mwenzako anataka kufanya kitu kizuri, huwezi kumkazia. Haya ni maisha tu.
Basi nitumie mkataba huo ni upitie pitie.
Haina noma mwanangu.
Wa kizungu.
Kama ibada. Kama ibada.